Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari, mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi. Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa hirizi ya Mtume na Nabii Barnaba. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Wakati huo nilikuwa natumia akiba ya pesa ambazo zilikuwa mtaji wa biashara yangu ya mazao, ambayo niliachana nayo moja kwa moja. Baada ya ibada ya siku hiyo, nilimwambia mke wangu kazi kubwa ambayo ilikuwa mbele yetu ni kuingia mitaani na kushuhudia sana watu ili True Church ipate jina kubwa na lijae waumini ambao sadaka zao ndiyo msingi wa mimi kuanzisha kanisa lile. Nilitamani kanisa langu liwe kubwa na waumini wengi kama mengine yanayotikisa, yenye maelfu ya waumini. Ingawa pengine malengo yangu mimi na makanisa hayo ni tofauti. Mimi nilitaka kupiga pesa tu na sio vinginevyo. Ili kulisimamisha kanisa langu ilibidi nipange safu. Mimi nilijipa uchungaji mkuu wa kanisa na usimamizi mkuu wa pesa. Mke wangu akawa mama mchungaji, lakini pia akawa mkuu wa sifa, yaani nyimbo. Nafasi nyingine kama wazee wa kanisa, wachungaji wasaidizi zilibaki wazi hadi kanisa litakapokuwa limepata watendakazi. Jose nilimbakiza kwa muumini kwanza, lakini nilimuahidi kwamba huku mbele atapata uzee wa kanisa. Lakini pia nilipanga siku za ibada. Nilipanga siku tatu za kukutana kanisani kwamba ni Jumanne, Alhamis na Jumapili. Jumapili niliita siku ya kuabudu. Ilikuwa ibada kuu ya wiki, kumshukuru Mungu na kumsifu. Jumanne niliita siku ya kuichambua Biblia. Kanisa linakuwa linajifunza neno la Mungu kwa undani kwa kupitia maandiko kwa usahihi wote. Alhamis niliita siku ya matendo ya ajabu. Watu wenye changamoto mbalimbali katika maisha, kama vile magonjwa au ugumu wa maisha, wanaombewa. Ndani ya miezi mitatu kanisa lilipata waumini wapya watatu tu. Yule jirani wa kwanza Jose na watu wengine wawili ambao walitokea hapa hapa Mbagala. Kwa hiyo kanisa likawa na waumini 7, yaani pamoja na watoto wetu wawili. Kwa sababu sikuwa nafanya biashara, hivyo nilikuwa naendelea kutumia zile pesa za mtaji wa biashara ya kusafirisha mazao. Katika siku za katikati ambazo tulikuwa hatuna ibada kama Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi, mimi na mke wangu tulikuwa tukiingia mitaani kushuhudia watu habari njema za ufalme wa Mungu. Waliokubali kuokoka tuliwaongoza sala ya toba na tulioelekeza kanisani nyumbani. Jioni tulipokutana na mke wangu tulipeana mrejesho. Ilionyesha watu walikuwa wakikubali kuja kwenye ibada, lakini siku ikifika hawatokei. Yaani hawaji tu. Hivyo ikawa inabidi kuwarudia tena. Baadhi ya watu walituona kama wasumbufu.
Leo unamfuata, unamshuhudia neno, anakubali kuokoka. Unamkaribisha kanisani, anakubali. Siku ikifika haji. Ukimrudia akikuona kwa mbali anaingia ndani kujificha. Mke wangu alikuwa akisikitika na kusema kwamba shetani amewakamata watu sawasawa. Basi hali ilikwenda hivyo hadi kanisa lilipofikisha miezi 6. Waumini tulibaki 5 kutoka wale 7. Yaani wawili, mmoja alihamia Chanika, mwingine alipata uhamisho wa kikazi kwenda kufanya kazi Dodoma. Tulibaki mimi, mama mchungaji, yule jirani wa kwanza Jose na watoto wetu wawili. Hali ilikuwa sio ya kujipongeza sana kwamba kanisa linakwenda vizuri. Lilikuwa haliendi vizuri hata kidogo. Siku moja nilipata wazo. Wazo lilikuwa kwamba nifanye ziara ya kutembelea baadhi ya makanisa makubwa ya wenzangu na kujifunza uzoefu katika kuendesha kazi ya Mungu. Kwa sababu sasa hata zile pesa za matumizi kutoka kwenye mtaji zilikata. Na mimi mategemeo yangu makubwa ibada itakuwa inaleta pesa za sadaka. Kiasi kilichobaki kilikuwa kidogo sana kwa ajili ya akiba ya matukio muhimu na ya dharura nyumbani kwangu. Basi usiku baada tu ya kumaliza ibada ya ndani na familia, mke wangu aliniuliza, "Hivi Baba Jessica, mwezi wa 6 sasa tangu tumeanzisha kanisa, mbona kama tunadidimia badala ya kuchanua? Mimi nina wasiwasi kama kweli huu uchungaji wako ni mpango wa Mungu." Nilimkemea mke wangu kwa maneno yake hayo. Nilimwambia asiwe kama mmoja wa wanawake wapumbavu ambao Biblia imewataja. Nikamsomea maandiko kutoka kitabu cha Ayubu kwamba alipoona mumewe hali mbaya sana, alimwambia amkufuru Mungu afe. Ayubu akamkemea mkewe. Lakini katika uvumilivu mwishowe Mungu alimtakabali Ayubu, akamzidishia mali, akamrejeshea na afya ambayo awali ilitetereka. Mke wangu, hujui kama maandiko yanasema wasiwasi pia ni dhambi? Au husomi maandiko wewe? Nilimsema mke wangu. Basi usiku nikiwa kitandani, kuna wakati usingizi ulikatika ghafla. Nikaanza kuwaza kuhusu hali ya kanisa na maisha ya familia kwa ujumla. Niliwaza nilivyoachana na biashara ya kusafirisha mahindi ili kufuata kwenye pesa nyingi. Niliona maana sikuwaza sawasawa, lakini sikugeuka kuangalia nyuma. Kuna wazo lilinijia. Niliwaza kesho yake asubuhi nimfuate mchungaji mmoja wa kanisa moja la kilokole lililopo Temeke ili nikaongee naye kwa undani, pengine atanipa njia ya kupata waumini wengi. Huyu mchungaji na kanisa lake walikuwa vizuri, waumini wengi na mambo yake safi yani. Basi ilikuwa alfajiri baada ya maombi, nilimwaga mke wangu na kwenda Temeke kuonana na mchungaji mmoja. Nilimwelekeza mchungaji huyo ni nani. Akasema sawa. Nilimwachia maagizo kwamba baada ya kunywa uji wa asubuhi aingie mitaani kuendelea na ushuhuda. Hebu fikirieni. Sasa tulianza kunywa uji, tena usio na mafuta wala sukari. Kwa upande wangu moyoni niliamini yote yale yatapita. Ijapokuwa kuna sauti nilikuwa nikisikia ikisema, yatapita yote lakini hii halitapita. Hii sauti ilikuwa ikirejea mara kwa mara kichwani kwangu kila niliposema haya yote yatapita. Basi nilifika nyumbani kwa yule mchungaji, nilijitambulisha kwa mlinzi getini. Naye akapeleka taarifa. Akaja kunichukua kuniingiza ndani sebuleni. Nilimkuta mchungaji akijiandaa kutoka, alivaa suti ya maana. Yaani alitisha kwa suti. Alionesha kweli ni mchungaji mkubwa anayeheshimika akiwaombea watu wenye matatizo. Nilijitambulisha kwake kuwa naitwa mchungaji Barnaba, natokea kanisa la True Church Mbagala.
Nikamuonesha na picha kwenye simu yangu nikiwa kanisani nyumbani kwangu. Na nilimsimulia kuhusu shida yangu iliyonifikisha pale nyumbani kwake. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Lakini pia nakupa pole sana. Umesema hilo kanisa lako liko kwenye nyumba uliyopanga. Ndiyo mtumishi wa Mungu. Nilimjibu nikimtazamia kupewa mwongozo wa uzoefu. Kwa siku hizi imekuwa ngumu sana kupata waumini kama kanisa liko nyumbani. Unachotakiwa kufanya hapo ni kujenga banda mahali. Ukuta uwe mabati. Juu ezeka mabati halafu ita kanisa. Abudu hapo utapata waumini hata kama sio wengi kwa siku za kwanza. Halafu kazania kumwomba Mungu wako atakusaidia kujaza kanisa. Ni sawa mtumishi wa Mungu. Lakini mabati nayo ili kuyapata yanataka pesa. Mimi niko hovyo kabisa. Nitafanyaje hapa mtumishi wa Mungu? Nilimjibu huku nikiliwaza neno lake la halafu kazania kumwomba Mungu wako. Sio lazima upate mabati mapya mtumishi. Tafuta mabati kuku. Nilimjibu huku nikiliwaza neno lake la halafu kazania kumwomba Mungu wako. Sio lazima upate mabati mapya mtumishi. Tafuta mabati kuku. Hata kama yametoboka yatasaidia. Mimi nina mabati chakavu hapa kama 22 hivi. Nitakupa ya kusaidie. Kweli siku hiyo niliondoka na mabati 22 msaada kutoka kwa mchungaji huyo. Akanipa na pesa ya nauli kwa ajili ya kusafirishia. Nilimshukuru sana na tukabadilishana namba za simu. Akasema vyovyote itakavyokuwa nisisite kumrudia, mlango wake upo wazi. Wakati naondoka nilimsikia mchungaji kama alinipuliza. Nilipogeuka kumwangalia nikaona yupo sawa. Nikajua nilihisi vibaya. Basi niliafikisha mabati nyumbani salama, lakini nikakuta jipya. Mke wangu aliniambia mwenye nyumba alifika kuniulizia. Alipoambiwa nimetoka, alimpa ujumbe kuwa kama nataka kuendelea kuishi pale kwenye nyumba yake niachane na kuifanya nyumba yake kuwa kanisa. Niliwaza baada ya kupokea ujumbe huo. Nilimshuku mpangaji mwenzangu kuwa ndiye alinichongea kwa mwenye nyumba kwamba nampigia kelele kwa sababu mwenye nyumba anaishi Kigamboni, aliyajuaje yote. Nyumba niliyokuwa naishi ilikuwa na pande mbili. Upande nilioishi mimi ulikuwa na vyumba vitatu, sebule, choo na jiko. Upande wa pili ambao pia ulijengwa kama upande wangu, iliishi familia nyingine ambayo ndiyo niliishuku kuwa ilinichongea kwa mwenye nyumba. Basi nilimweleza mke wangu kuhusu safari yangu na msaada niliopata kwa yule mchungaji wa Temeke. Akasema Mungu mwema sana, basi tutafute mahali pa kuzungushia mabati tuanze kuabudu hapo. Nakumbuka siku hiyo sikupumzika. Niliingia mitaani kutafuta eneo ambalo ningeweza kujenga kanisa. Lengo lilikuwa kuharakisha ili ibada ya Jumapili ijayo ianze kwenye kanisa jipya. Nilikuwa natafuta mtu mwenye mabati chakavu anisaidie na Mungu atambariki. Kweli nilipata eneo ambalo zamani lilikuwa likitumika kuuzia mbao. Lakini baadaye biashara hiyo ikasimama. Kwa hiyo eneo lilikuwa wazi tu. Niliongea na muhusika akaniambia niwe na amani kujenga kanisa ili mradi tu nisitumie matofali kujenga kwa sababu itamsumbua siku atakapotaka kutumia yeye. Alisema nijenge kwa kutumia mabati ili iwe rahisi kuhamishika. Nilirudi nyumbani nikabeba yale mabati 22. Nikayapeleka kwenye eneo. Yule yule aliyekuwa akiuza mbao alinipa nyundo, misumari na miti ambayo ilianza kuharibika, kwa hiyo aliniruhusu kutumia. Halafu alinielekeza kwa mtu nikachukue mabati chakavu ambayo ni yake aliyoyatoa kwa eneo lile wakati anafunga biashara ya kuuza mbao. Nilimfuata yule muumini wangu Jose ili tushirikiane kusimamisha kanisa hilo. Ni kazi iliyochukua siku nzima. Tukasimamisha mabati kwa pembeni kama kuta.
Ikabaki kupaua juu na kuwezeka. Tuliingia mitaani kutafuta mabati mengine yaliyokwisha tumika na miti au mbao. Tulifanikiwa kupata, tukamshukuru sana Mungu. Lakini mtu aliyetupa mabati na mbao tulikubaliana kumlipa pesa baada ya miezi miwili mbele. Si niliamini waumini watakuwa wengi, kwa hiyo pesa za sadaka na fungu la kumi zitakuwepo. Kwa muda wa siku mbili kanisa lote liliisha. Tukatafuta na rangi tukapakapaka kwenye mabati, kisha tukaandika True Church Mbagala. Tukaandika na ratiba za ibada kwa wiki nzima. Hata hivyo, pamoja na yote hayo, niliambulia kupata waumini watatu tu. Wote wanawake, na walikuja kwa sababu ya changamoto za kiuchumi. Yaani badala ya kuwa watoaji wa sadaka ili huduma isonge mbele, wao wakawa wanaomba pesa kila mwisho wa ibada. Niliuona mtihani mkubwa sana kwangu, maana shida zao na zangu zilikuwa sawa. Hali ya uchumi ilizidi kuwa mbaya. Na baada ya miezi miwili, siku hiyo tukiwa kwenye ibada ya siku ya kuichambua Biblia, yule aliyetupa mabati kwa mkopo alikuja kanisani kudai pesa zake. Wakati mimi naendelea na ibada ndani, yeye alisimama kwenye mti mmoja nje akinisubiri. Kusema kweli, alinitoa kwenye upepo kabisa. Ilibidi nitumie muda huo kubadili mahubiri yangu. Awali nilikuwa nazungumzia dhambi ya kutoamini uwezo wa Mungu. Mara nikabadilika ghafla, nikaanza kuzungumzia dhambi ya kutovumiliana. Nikasema unakuta mtu mfano kamkopesha mwenzake kitu, labda mabati, akaambiwa atalipwa baada ya siku kadhaa. Siku ikifika hajalipwa, basi hata nyumbani kwake tamfuata kudai. Hata kimkuta na wageni yeye atasubiri nje hadi apewe pesa yake. Yesu hajatuagiza hivyo, na sisi tusiwe hivyo katika jina la Yesu. Waumini wachache wakaitikia amen. Hata hivyo, baada ya ibada niliwahi kutoka nje na kumwomba mdai wangu aniongezee siku 7 nyingine. Akasema zikipita hizo siku 7 atakuja kuezua mabati yake bila kujali nitamuhubiria au la. Kumbe alisikia mahubiri yangu kwamba yalimlenga yeye. Niliwaona wanadamu jinsi wasivyo na hofu ya Mungu hata kidogo. Unamfuata mtu kumdai kanisani, tena ibada ikiendelea, na unachomdai kimetumika kanisani, sio nyumbani. Basi siku zilikatika bila kanisa kunawiri. Niliona bado nina kazi kubwa ya kufanya ili kufikia malengo yangu. Nilijiuliza kwa nini watu hawafiki kanisani? Kwa nini hawajai? Mbona yule mchungaji wa Temeke mambo safi? Siku hiyo nikafunga safari hadi kwa yule mchungaji wa Temeke aliyenisaidia mabati. Nakumbuka nilitembea kwa miguu kutoka Mbagala hadi Temeke nyumbani kwake. Nilifika, suti niliyovaa siku hiyo yote ililowa jasho. Mbaya zaidi nilikuwa sina kitambaa. Kwa hiyo jasho lilinifanya linavyotaka. La usoni nililitoa kwa vidole. Waliowahi kupitia tabu hii wananielewa. Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.